Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya video ambayo kwa sasa hivi bwana inaonekana kutrendi na kusambaa sana ni video ambayo inamuonesha mwanadada Wema Isaac Sepetu akiwa na huyu alikuwa ni adui yake kipindi cha hivi karibuni tu, yaani ushoga umerudi sasa hivi tu, na si mwingine bali ni Kajala Masanja. Sasa kama tunavyofahamu kwamba kulikuwa na historia nzito, historia ya majonzi, historia ya visasi, historia ya kuapiza, unajua zile historia yenye wingi wa kuapia. Mungu alitajwa sana Mungu, unaona ilifika sehemu mpaka Wema Sepetu akaapia kwa Mungu kwamba abadan, mimi kwa Kajala mniache mpaka pale Mungu atakapoamua mwenyewe, na hata kama siku nikifa asije kunizika.
Kweli. Mimi kwa Kajala Asije kunizika.
Manake Kajala akionekana tu kwenye kaburi pap, Wema anafufuka.
Aichoga ni kiapo.
Asa unajua ile hiyo ni nzuri eti kwa kwamba kama Wema labda amekufa, mnaenda kumuita adui yake Kajala ili afufuke.
Inaweza kawatesa pale yenyewe. Kwanza kikawaida kabisa kama Aishaga hata yeye mwenyewe akaacha nadhiri ya kwamba mimi ni siku nikifa mtu fulani asikanyage hapo kwenye msiba wangu.
Akikanyaga anafanyaje?
Akikanyaga maana akishafika tu wale ndugu akishamuona wanamchukua haraka haraka wanamtoa.
Anafufuka.
Maana yake kwanza kakuta anaweza katokea matatizo.
Akiachwa yule maiti anafufuka.
Anaweza akafufuka, ile inaweza katokea tu mara ugomvi, watu wanaanza kupigana, mara kuchomana visu pale, wengine tena wakafa. Yaani unajua ni kama vile mtu kaweka kitu fulani, mimi nikifa msimu kafanya kitu hiki, afu nyinyi mkaja mkafanya, ndio inatokea kutokea hayo. Unajua.
Kwa anaanza kuchoma na pale visu.
Unaweza kushangaza kupigana nyama hivi, umepika wali, yani wewe unapika wali unaweza kuwa unabadilika unakuwa maharage, unapika maharage na si maholi. Kwa hiyo yes, ndio hivyo sasa, yani ndio maana ameweka nadhiri kwamba sitaki mtu fulani atokee, nyinyi mmemruhusu kakaa.
Sasa ni mauzauza sasa.
Ameshaachia maagizo kwamba mtu fulani asikae. Kwa hiyo
Mimi nilikuwa nafikiria kama labda kama Wema hivi ambavyo alikuwa anasema kwamba mimi nikifa Kajala asije kunizika. Kwamba labda Wema Sepetu sasa siku Mungu akimchukua Kajala aletwe ili afufuke.
Kwa maana yake anza sifuke yani, sio kufuka ni vigumu sana sababu unajua uhai unakuwa umetoka. Lakini labda kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea pale, mauzauza watu mara ugomvi, ndugu mkashindwa kuelewana pale kwa sababu kawaachia ndugu kwamba mtu fulani mimi simtaki. Halafu kweli akafika na nyie au Bongo Movie wenzake shagawaambia mimi siku nikifa kwenye kamati yetu ya Bongo Movie mtu fulani mimi sitaki nione aonekane.
Okay.
Kwa nyie mkishafika pale ushangaa lambilambi zinapotea pale pale, mnaanza kubana mashati, lazima enda wapi? Lazima kwa hiyo mnapika hata mnapika ndizi anageuka na kuwa maviazi, yani mauzauza tu, yani mradi mteseke yani.
Kumbe ni sababu ya yule.
Unajua yani imradi tumpate tabu fulani hivi.
Au jeneza linakataa kutoka chini.
Au yani kuna yenyewe jeneza imekuwa jiwe halitoki wala nini. Kwa hiyo unajikuta tu ili bado tu mteseke mpaka mtakapomtoa yule, mambo yanakaa fresh.
Okay.
Kwa hiyo bana, mtu akishaweka kitu kile inakuwa inamaanisha.
Nadhiri.
Kwa sasa hivi Wema Sepetu nahisi atabidi atengue kauli zake zote ambazo aliziongea zile kule nyuma, zinaishi na watu waga wanatunza.
Sasa sivyo sasa hata manake hata Mungu sasa akishamchukua, sinaona tayari wameshapatana.
Ya asiba amepatana, unajua zile nitakuwa sasa kama hajatengua, hajasema basi mimi nimekusamea, yani mimi nimekusamea siri kwa moyo wangu wote, tunaona tu rafiki.
Tunaona tu rafiki urafiki tu.
Kwa sababu mara ya kwanza watu wanaanza kusema hivi nanili Steve Nyerere akafanya juu chini awakutanishe na hawajaongea, ila kidogo leo ndo wametusurprise.
Wenyewe bado hawajaongea.
Kwa sababu leo ni surprise kubwa sana tofauti na jinsi ilikuwa, yani kwa sababu ilikuwa ya mtandao, kamposti mwenzie kamposti na watu wakasema kwamba Steve Nyerere aliwaambia kila mtu amposti mwenzie, unaona, kwa sababu nyewe mtakuwa mnafanya kazi kwa pamoja vitu kama vile.
Okay. Okay.
Sasa leo ndo kidogo wameonyesha utofauti. Yeye tunaona posti mara ya kwanza, leo sasa hivi tumeona kitu kikubwa zaidi, naona kwa kweli wapo karibu. Kwa hiyo tunataka tuje tumsikie Wema Sepetu anasema kwamba mimi kwa kweli mimi na Kajala nimemsamehe, yameisha hapo.
Okay.
Lakini akisema kwamba tu ushikaji shikaji tu wanakaa, binadamu bado wanatamani wasikie sauti ya mwisho kwamba umemsamehe au unaendelea na ile ya abadan.
Okay. Okay. Eti abadan. Au sio?
Kwa yani tunajua kwa wanaangalia sasa, je, tunaendelea umemsamehe lili au bado unakuwa na zile nani zako?
Okay. So Juma Lokole bwana ameweza kuposti hii video ambayo unaiona hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hebu tusikilize hapo Wema kidogo akizungumza na Kajala, japo kwa mbali, lakini inavyoonekana ni kwamba watu wanafurahi, wanacheka, wana nini, shangwe kama zote na vitu kama hivyo.
Bana sasa.
Umeanza
Jamani, basi Njoo wasaidie. Mama. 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 Naomba pateni kwanza maelekezo basi.
So kama ambavyo mwasikia design, kama ni watu ambao wanaonekana wana furaha kabisa. Bwana Kajala kaumbika.
Kajala na Unajua siku moja nilikuwa nakubishia kwamba Wema Sepetu ni mfupi, kumbe Wema Sepetu ni twiga lili.
Yuko. Wewe ulikuwa unadhani ni mfupi?
Nilikuwa najua au kama Nilikuwa najua picha, yani Kajala ameelea mbali sana.
Kwamba picha tu. Bwana Sasa Juma Lokole baada ya kuposti video akaandika kwamba ushoga uyoga umekulia nazi.
Umekolea.
Umekolea nazi. Anasema kwamba ushoga uyoga.
Umekolea nazi.
Maana anaposema ushoga uyoga nini maana yake?
Ushoga uyoga maana yake si uyoga, si unajua ulivyo. Kidogo yaani ukiushika ovyo unasambaa. Yaani uyoga si malaini laini, yani ukiyashika vibaya yanatengana.
Kwa ushoga uyoga maana yake ni
ushoga uyoga, yani maana yake huyu ushoga muda wote tena unayumba.
Yaani ushoga wa kuigizia.
Wa kuigiza, yani maana yake yani huu sio imara. Unaona? Kwa hiyo anaweza kuwa na maana hiyo kwamba huu ushoga wenyewe sio imara. So, unajua Wanachekeana kichina kwa sababu baada ya kampeni tena ni mama mkanye mwanao.
Kwa maana yake wanachekeana kichina.
Mama zungumza na mwanao. Unajua hii
Hivi hiyo kauli mbiu maana gani?
Hii ndo hashtag ya hiki kundi chao. Mama ongea na mwanao. Yaani hawa Bongo Movie wana slogan yao kuhusiana kwenye kampeni kwa ajili ya mama ongea na mwanao.
Maana yake nini?
Sasa sijaelewa sasa mama ongea na mwanao. Labda ni yani kwamba kwenye kampeni kwamba mama ongea na mwanao, labda uchaguzi 2020 ni wetu sote, Magufuli madarakani tena.
Okay.
Unajua hizo slogan kila mtu anakuja na kwake. Unajua bana Magufulification.
Okay, naona comment za watu hapa ni nyingi. Huyu mwingine anasema kwamba kiukweli nimefurahi sana kuona wako pamoja. Kuna mwingine anasema kwamba sie wa kufokea, sie wa kuwafokea, wakitibuana tena tupo pia tunawafokea tu, hakuna namna, tuwasubiri kwa hamu, tunawasubiri kwa hamu. Huyu anamaanisha kwamba sie wa kuwafokea, Wakitibuana tena tupo, tutawafokea tu vya kutosha.
Wapo, yupo. Kweli.
Anasema tunawasubiria tena kwa hamu. Kuna maanisha kwamba raha sana jamani, mwacheni atue mzigo, I'm so happy for them. Walai both wametua mizigo yao jamani. Anasema kwamba waacheni bwana watue mizigo yao, mizigo ya vinyongo, mizigo ya hasira, mizigo ya chuki, mizigo ya nini.
Walichukua wamebeba. Okay.
Kuna sasa kwamba Wema Sepetu jina lake linadumu kutokana na roho yake nzuri alionayo. Tuache unafiki. Katika mastaa wenye upendo wa dhati ni Wema Sepetu. Kwa maelezo zaidi muulize Diamond Platnumz.
Ndio hatari hapo.
Ha?
Hatari. Mondi akamwambia kuna changamoto alikuwa anazipitia kwenye, unajua issue ya mapenzi.
Lakini hata Diamond alisema kwamba hivi kwenye ile interview alisema ana moyo
Anasema Ana moyo mzuri, yani mpole.
Sasa kwa nini hakukaa naye wewe moyo?
Sasa unajua kulikuwa anamchanganya.
Mondi naye bwana.
Kwa hiyo mimi naita hatari sana mambo ya mahusiano kwamba Aristotle anakuambia kwamba Diamond anakuwa anasema si mimi naoa kwa sababu wanakuwa wanawake wananitenda, alafu wenyewe wanakuja mimi naonekana mimi ndo nawatenda wanawake, kumbe wanawake wenyewe pia wananitenda sana.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba njaa mbaya sana jamani. Kiburi cha kina Akiba na Diamond walisarenda mbele ya CCM wakapatanishwa kibabe. Sembuzi hawa. Umemwelewa?
Nimemuelewa.
Yaani njaa,
Njaa ndio imesababisha wakutane. Unajua hata Alikiba na Diamond hajaonekana tena toka siku ile wamekaa pamoja.
Diamond.
Yaani unajua ile kujipanga pamoja, lakini si tena kama kuongea wakaongea tena.
Maanake ni njaa. Maanake hapa hata kukuta taa pia huko after money tu.
Hapo ni baada ya hela, baada ya hela mtu anakula winga. Na abadani anarudi pale pale. Unajikuta kwa ni mgogoro hatari sana mambo kiukweli.
Mwingine anasema kwamba sema Wema Sepetu jamani, ana upendo wenyewe, ana upendo wenyewe hasa kwamba okay, anasema kwamba sema Wema Sepetu ana upendo wenyewe hasa hajui unafiki, huyu dada yupo real love you so much kweli kweli.
Hajui unafiki sijui.
Anasema kwamba tuwage na akiba ya maneno jamani, Wema aliapa na kuapia, all in all tumefurahi, wamepatana. Kuna mwenye kwamba moto fire. Kuna mwenye kwamba ndo dunia ilivyo, hapo wanapendana vizuri tu kwa sababu kila mtu ashamjua mwenzie kasoro zake. So hata anasema kwamba hata marafiki ili urafiki ukolee lazima watandikane, au sio?
Okay. Takuwa mwenzia. Kweli.
Mm?
Madui hapo waishamjua kila mtu adui yake, weakness yake.
Kweli.
Huyu anakuaga hivi, anakuaga hivi. Kwa sasa hivi Unaweza ukawa ni ushoga mkubwa sana kwa sababu wameshajua watakayoongea bana, mimi wewe nisamehe.
Kweli.
Ndio nilitiwaga bana, nilikuwa hiyo siku nimechalala, ilikuwa sina hata hela ya kula. Ngoja nipite na huyu kwanza.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.